Mwana wa Mungu, uchawi upo, wachawi wapo kabisa, tena hapa hapa duniani, na wengine ni watu ambao tuko nao kwenye majukumu ya kila siku, lakini wanatumika kama wachawi katika ulimwengu wa giza nyakati za usiku. Wengine wanafanya uchawi kwa kujua na wengine kwa kutokujua wanatumikishwa. Uchawi upo. Kuna watu wamewekewa vizuizi na wachawi. Kuna watu wanateswa hata usiku wao hawaoni raha ya usiku, maana wachawi wanawafanyia vitisho, wanaofanyia vitu vya ajabu. Uchawi upo, upo kabisa, wachawi wapo. Lakini nao neno la matumaini kwako wewe uliyemwamini Bwana Yesu. Ukiwa una Yesu ndani ya moyo wako, Yesu ni mkuu kuliko wachawi wote. Na ndio maana unapotajwa jina la Yesu, wachawi wanaogopa, wanatetemeka, wanakimbia. Ni nini? Ni kwa sababu Yesu jina lake tu lina mamlaka ya kuharibu na kubomoa kila kazi za giza. Yaani unapotaja jina la Yesu katika ulimwengu wa wachawi, ni kama umeenda kuwasha moto wa petroli ambao umeutembeza maeneo yote, kwa sababu unaenda kuwaunguza na kuunguza vitu vyao vyote. Na ndio maana wachawi wanajitahidi kukubana ushindwe kuomba, wanajitahidi kukuzuia ushindwe kulitaja jina la Yesu. Na kuna mtu unanisikia, kuna wakati unakuta umevamiwa na wachawi, wanakamata sauti. Unapotaka kutaja kwa jina la Yesu unakuta sauti haitoki. Unapotaka kuomba unakuta wanakufanyia tu michezo tu ya kishirikina, unapoteza nguvu ya kuomba, unapoteza nguvu ya kuomba. Unapolala unajisahau, unapata tu kitu unakitumia unakuta umesahau kuomba, au unapata tu simu ya mtu inakupigia unajisahau kuomba, unajikuta usingizi umekupitia, uchovu na vitu kadha wa kadha. Adui akikuzuia kuomba, manake hauna ulinzi. Ukikosa ulinzi ni rahisi mchawi kukufanya chochote, ni rahisi mchawi kukufanyia chochote. Lakini muombaji aliyopo kwenye eneo lolote lile, wachawi wanamuogopa, wachawi wanamuogopa. Uchawi upo. Kuna watu wanastahili kuwa mahali fulani, lakini wachawi wamewazuia. Tena wachawi hawana faida kabisa. Anaweza kukuloga mtu ni ndugu yako kabisa, anakuloga ambaye wewe mwenyewe unayemsaidia, anakuloga ambaye wewe mwenyewe ungefanyikiwa, ungemvusha mahali fulani. Mchawi anaweza kukuwekea sura ambayo sio ya kwako, ukajikuta unakataliwa tu. Anaweza kachafua duka lako lisionekane, ofisi yako isionekane. Anaweza kakuzuia tu mahali akakuwekea vikwazo. Wengine wanafanya vitu vya ajabu. Mchawi anatembea uchi, anafanya vitu vya ajabu, anakuloga tu. Yaani yeye furaha yake ni kukuloga. Wachawi wanakula watoto wao, wanakula ndugu. Vifo vingine vinatokea kwenye familia sio vya kawaida. Uchawi upo. Wachawi wanaloga, wanafanya vitu vya giza. Na uchawi ni kitu ambacho watu wengine wananunua, wengine wanarithi, wengine vimewakuta tu, wanajikuta tu wamekuwa wachawi, wameshaingia kwenye uchawi, wanatumikia uchawi. Uchawi upo, lakini nataka nikuhakikishia kwamba jina la Yesu lina nguvu kuliko uchawi wote duniani unaosikia. Mahali popote inapotajwa jina la Yesu, uchawi unakimbia. Oh, uchawi unakimbia kabisa kabisa. Nguvu zao, tunguli zao na kazi zao zinakuwa blocked katika jina la Yesu. Kwa hiyo usiogope kulitaja jina la Yesu, usiogope kulitia jina la Yesu, kwa sababu linaangusha na kuteketeza kila kazi za giza. Soma kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Waraka sio Injili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Anasema, ninyi watoto wadogo mmetokana na Mungu, ninyi mmeushinda au mmewashinda wao, kwa maana yeye aliye ndani yetu sisi ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Kwa hiyo aliye ndani yetu sisi, mimi na wewe, ni mkuu sana. Yaani ni mkuu mno. Aliye ndani yako ni mkuu mno. Yaani ana nguvu mno. Kwa hiyo usiogope kulitaja jina la Yesu. Na kama hujampokea Bwana Yesu, ni ngumu kuwashinda wachawi. Usiwashinde wachawi kwa kuweka kwenye nyumba yako mifupa, kwa kuweka ndani ya nyumba yako rozari, kwa kuweka ndani ya nyumba yako Biblia kubwa, kafikiri wachawi wanaogopa Biblia. Hawaogopi Biblia, wanaogopa neno ambalo liko ndani yako, kile ambacho kipo ndani yako, mamlaka iliyo ndani yako ndio wanaogopa. Kwa hiyo ninakusihi kwa jina la Yesu, amua kuambatana na huyu Yesu, amua kushikamana na huyu Yesu. Wachawi si kitu mbele ya Yesu. Wachawi si chochote mbele ya Yesu. Yesu ndiyo silaha pekee. Yesu ndiye silaha pekee inaweza kuangusha kila uchawi, inaweza kuangusha kila nguvu za giza, inaweza kuangusha kila hofu inayokukamata. Kwa sababu wachawi wakati mwingine wanatumia njia ya hofu, kukupa hofu. Anakupa hofu tu, anakutengenezea kitu cha kukupa hofu, kelele za wanyama, kelele za kitu fulani, ili tuogope. Na ukiogopa maanake atakuwa amepata nafasi. Soma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7. Mungu akutupa roho ya uoga, maana uoga ukikaa ndani yako ndio unatengeneza Uchawi upate nguvu zaidi. Ninakusihi kwa jina la Yesu. Uchawi sio wa kuogopa ikiwa una Yesu. Yaani kama una Yesu, Yesu amekaa ndani yako vizuri, uchawi sio wa kuogopa. Nataka tuombe maombi haya. Kila uchawi ambao unaendelea kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, na wakati huu unanisikia kuna vitu vinaendelea vinakuogopesha, nataka nikwambie kwamba usiogope. Yesu wetu ni mkuu kuliko uchawi huo. Yesu ni mkuu. Yaani ninapolitaja jina la Yesu saa hii, hii sauti inapotoka saa hii, wachawi wanaogopa, wanaogopa, wanakimbia. Na kama walitega mitego yao inaharibika, inakuwa imeharibika kabisa. Maana jina la Yesu ndilo jina pekee tulopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Linapotajwa jina la Yesu, wokovu unapatikana. Linapotajwa jina la Yesu, nguvu za giza zinaharibika. Usiogope kulitaja jina la Yesu. Asiwepo mtu akakwambia jina la Yesu liache kulitumia. Ndilo jina pekee ambalo linaweza kuangusha kila nguvu za giza. Maana tumepewa jina, hili jina ndo linaweza kutusaidia, lakini tunahitaji huyu Yesu akae ndani ya mioyo yetu. Biblia anasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Anasema kwamba tunapofanya hivi tutakuwa tumelifanya kusudi la Mungu, na vivyo hivyo Kristo mwenyewe atafanya makao ndani ya moyo wetu, atakaa ndani yetu. Kwa hiyo hapo ulipo wewe ni mwana wa Mungu. Yesu unaye, mamlaka unayo. Tunao mamlaka kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za giza, na hakuna chochote kitakachotudhuru. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, hakuna uchawi utakao kudhuru. Hakuna uchawi utakao kudhuru. Haijalishi wamekutumia silaha gani, wamekutumia hofu gani, wamekuondolea amani, wamekuondolea ndoto, wamekuondolea wepesi wa usiku. Leo katika jina la Yesu tunaenda kupiga uchawi wote. Tunaenda kuharibu kila uchawi, tunaenda kuteketeza kila nguvu za giza katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, napokea ujasiri huu, napokea silaha za rohoni, ninaupinga uchawi. Uchawi ushindwe kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, nguvu za kichawi naziteketeza kwa jina la Yesu. Amen. Ingia kwenye maombi sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye mwingine ameinua mikono yake, mwingine ameinua mkono wake, mwingine amekaa, mwingine amepiga magoti, mwingine amelala. Ninakusihi Mungu, mahali popote mtu huyu anaponisikia, alipojiconnect na maombi haya ya kwenda kuharibu kila nguvu za giza, nguvu za kichawi. Kuna mtu unanisikia, hata usingizi wako umekuwa ni wa shida, ndoto zako zimekuwa ni za kushambuliwa tu, uchawi unakufuatilia. Naamuru kila mchawi ambaye anakufuatilia, kama wamekaa kwenye vikao vyao, wameweka uchawi kwenye njia panda, wamefanya vya kufanya kwa kurudi nyuma kwenye nyumba yako, kwenye malango yako, kwenye geti lako, saa hii kila mahali ilipotegwa mitego yao, kila mahali ambapo wachawi walikanyaga hatua zao, na zikamata hizo hatua, na hata sasa naanza kuwafinyanga, na finyanga kila uchawi, kila wakuu wa anga na madhabahu zenu, naangusha hizo madhabahu kwa jina la Yesu, naangusha huo utawala kwa jina la Yesu, naangusha hizo nguvu za giza kwa jina la Yesu. Napotamka saa hii, kuna madhabahu zinakatika, kuna nguvu za giza zinakatika. Nakata minyororo yote ya kichawi, nakata minyororo yote ya kiganga, kila silaha iliyotumwa kwako, roho za kufarakanisha, roho za kuwagombanisha, roho za kuondoa nguvu ya kuomba, roho ya uzito ambayo imekukamata hapo ulipo, natuma moto, natuma moto wa Yesu, natamka jina la Yesu. Najua ninapotamka jina la Yesu, nguvu za giza zinatetemeka, uchawi wao unatetemeka. Mahali walipotegemea makafara yao, mahali ambapo walitegemea damu zao, walipotegemea kunyonya watu damu, kunywa damu, kula nyama za watu, napiga vinywa vyao, napiga njia zao. Kila mahali ambapo wachawi walitumia njia kuja kukufata wewe, kuja kufata familia yako, huko huko naenda kupitia jina la Yesu. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, naita malaika wa moto washuke mahali ulipo, jeshi la malaika, malaika wa moto, napiga kila wachawi kwa jina la Yesu. Hao wachawi waliokuja kukufuatilia na wageuza kuanzia sasa wakawe walinzi wako, na wakamata na wageuza, wakapigwe upofu, waanze kugombana wao kwa wao, na wafarakanisha yote aliyekutuma kwa ajili ya mtu huyu, aliyekutuma kwa ajili ya familia hii, na kuamuru kuanzia sasa, we mchawi, mkagombane nyinyi wenyewe kwa wenyewe, muanze kupigana wenyewe kwa wenyewe. Moto wa jina la Yesu, ninaamuru moto kwa jina la Yesu, njia zenu zikawe kiza na utelezi. Kila mlichokiandaa, kila ajenda mlioikaa kwenye viti vyenu, kwenye vyungu vyenu, kwenye kaniki zenu, kwenye nguo zenu, na ripua Kwa jina la Yesu. Natuma bomu la mbingu lilipue kila kazi za giza, nalipua uchawi wote, nalipua uchawi wote, nalipua uchawi wote, kila uchawi wa kuwatumikisha watu, wa kuwaloga watu, naamuru ushindwe kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali ulilogwa, leo nategua hilo tego, nategua hilo tego kwa jina la Yesu. Kila mtego aliotega kwako, kila mtego aliotega kwenye familia yako, na ulipua, na ulipua hofu aliyotengeneza kwako, na iondoa kwa jina la Yesu. Vitisho vya kichawi ondoka kwa jina la Yesu. Vitisho vya uchawi na vivunja, haijalishi ni nani, awe ni ndugu yako, awe nani yako. Biblia inasema kwamba hakuna uchawi wala uganga utakaofanyikiwa juu ya Yakobo, nami nimesimama na wewe, sawa na Hesabu 23:23. Navunja kila uchawi, navunja kila uganga, maana tumeamriwa. Oh, kila mwanamke uchawi acha afe. Nami nalipua kazi za giza, nafarakanisha, naondosha kazi zao kwa jina la Yesu. Kila aliyepanga kukuzuru, kila aliyekutengenezea mitego, wengine mmezuriwa, mkataliwe tu, umewekewa mtego na wale wachawi, uonekane giza tu. Hilo giza ulilolituma kwenye maisha yako, kuanzia sasa nalitegua, nategua hilo giza, nategua hilo giza, nategua hilo giza, nategua hilo giza, nategua hilo giza kwa jina la Yesu, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Nategua kila mtego waliotega kwako, roho ya kuzuia uchumi, roho ya kuzuia amani, ewe uchawi ondoka, ewe uchawi ondoka, ewe uchawi ondoka. Na mchawi yoyote anayefanya uchawi kujificha kwako, namfichua, namfichua kwa jina la Yesu. Anase, aonekane na vitu vyake alivyovituma kwako, na vitegua vikaonekane, viwe vilifichwa. Mungu akupe hekima na macho ya rohoni ukavione kwa jina la Yesu. Ewe wachawi, mtakapokuja kwenye nyumba hii mkaonekane, mkaonekane, na wapiga kwa picha za kimbingu, satellite ya mbinguni inase njia zenu, inase mipango yenu kwa jina la Yesu. Tunazungushia moto kwenye kona za nyumba, kwenye pembe za milango, kwenye pembe za vitanda, nazungushia moto, nazungushia moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu unaonasa uchawi, unaoharibu kila nguvu za giza, unaopasua masanduku, unaopasua miungu, unaopasua makaburi, unaopasua mizimu, na huko kuzimu kwenu, na huko mnakotegemea nguvu zenu, hizo ajali zenu mlizozipanga tunazitegua. Kila wanyama mnaowatumia, ndege mnaowatumia, na wapiga moto kwa jina la Yesu. Moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali. Natuma moto wa kimbingu. Hii vita Bwana naipigania kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, naye Bwana atawapigania hao maadui zote, watanyamaza kimya. Nami natangaza kila adui, nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hofu yote, vitisho vyote, lipuka, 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 na wapiga kwa jina la Yesu, na wapiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napotaja jina la Yesu, kila kuta zinavunjika, kila ngome zinavunjika, kila vitisho vinavunjika. Nalipua kila mahali, nalipua kila mahali, maana imeandikwa, vita si yenu, vita ni ya Bwana. Bwana anakupigania, Bwana anakupigania. Malaika kamata huyo, piga huyo, piga huyo. Liko jeshi la malaika ambalo lioni, lipo katika ulimwengu wa roho, limevaa utayari, linataka uliamuru tu. Amuru malaika hao, amuru malaika hao. Malaika kamata huyo, kamata hizo kelele, kamata hivyo vitu, kamata hiyo miungu, kamata wakuu, kamata hiyo mizimu. Toka, toka, kamatwa, shambuliwa, shambuliwa, shambuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma vita kimbingu, vita kimbingu, malaika wa vita. Oh, Gabrieli kamata huyo, Mikaeli nenda huko, fanya kazi yako kuanzia sasa. Lipua, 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 lipua kwa jina la Yesu. Kila mahali sambaratishwa, sambaratishwa, sambaratishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vitisho tunavirudisha nyuma, rudisha nyuma hao, rudisha nyuma hao, rudisha nyuma hao. Na kila kilichoibiwa kwako, kila walichokichukua, kila walichokuchanja chale, walichochukua kwenye mwili wako, kuanzia sasa, oh, havitafanya kazi kwao, havitafanyikiwa kwao. Huo upepo mbaya wanaotuma kwako, hizo sauti wanazozituma kwako, zishindwe kwa jina la Yesu, zishindwe, zisifanyikiwe. Na kuwekea ulinzi, pokea ulinzi hapo ulipo, pokea ulinzi kwa jina la Yesu. Upo salama, upo salama. Yesu yuko pamoja nawe. Jina la Yesu liko pamoja nawe. Damu ya Yesu iko pamoja nawe. Wewe ni mwana wa Mungu, ni mwana wa mfalme.
Uko salama, mwana wa mfalume, uko salama, uko salama, uko salama. Pokea jeshi la malaika wa ulinzi wa kulinde kila mahali, adui asikupate. Oh, ukafichwe mikononi mwa Mungu, uwe salama kwa jina la Yesu. Naongea na mtu kwa imani unayefunguliwa, magonjwa ya kichawi yanaondoka, upepo mbaya wa kichawi unaondoka, walichokufanyia chote cha kichawi kinaharibika, kinashindwa kuanzia sasa, kinabomoka, maana Yesu amekuokoa, Yesu amekutetea, uko salama katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Mchungaji Godwin Ndelwa, na kutia moyo na kutia nguvu. Maombi haya ni moto kuliko kawaida. Unapoweka maombi haya na kuomba pamoja nami, nyuma ya maombi haya kuna nguvu ya Mungu isiyo kawaida inaendelea. Uko mtu mmoja ambaye unasumbuliwa na nguvu za giza zinafuatia maisha yako, lakini hujampokea Bwana Yesu. Amua sasa kumpokea Bwana Yesu. Hii itakuongezea ulinzi na itakuongezea nguvu zaidi. Ukiwa na Yesu ndani ya moyo wako upo salama. Hakuna chochote kitakachokudhuru. Unatamani kumpokea Bwana Yesu na pengine uliokoka ukarudi nyuma, unahitaji sasa kumrudia Mungu. Pengine kupitia hili Mungu anakuita. Usiweke shingo yako kwa ngumu, amua kufanya maamuzi magumu ya imani. Utakiri sala ya toba hii kama uko tayari kumpokea Bwana Yesu. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninakiri ya kwamba nilikukosea na hata sasa huenda siko salama, lakini ninaamini ya kwamba wewe ni Kristo Yesu ambaye umekuja kwenye maisha yangu. Ninakupokea Bwana Yesu, uingie ndani ya maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo, kwa hiari yangu mwenyewe, ninaamua kukupokea Bwana Yesu. Karibu ndani ya moyo wangu, unifanye mwana. Niko tayari kuingia kwenye familia yako. Niko tayari kupokea ushirika na wewe katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakuomba lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninakukataa shetani na kazi zako zote. Leo hii nimeokoka kwa jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maamuzi ya imani aliyofanya mpendwa huyu, na hakika Mungu utamsaidia, na hakika Mungu utampa nguvu, utamwezesha na utamfanyia wepesi kwenye mambo yake yote. Na kuombea Mungu akusaidie uanze maisha mapya. Ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Adui asikushtaki kwa lolote wala kukuhukumu kwa mambo uliyowahi kuyakosea, maana kuanzia sasa umekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yote imepita. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema, na hakika Mungu amekuhudumia na Mungu amekubariki. Ikiwa unahitaji msaada wa kiroho au unahitaji unipe ushuhuda, pengine umefunguliwa au umempokea Bwana Yesu kupitia kipindi hiki, basi unahitaji msaada wa kiroho zaidi au malezi, karibu kwa namba 0682 42 06 82 42 27 79, 06 82 42 27 79. Lakini kwa mtu mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia kuhudumiwa, Mungu amenihudumia, nimesikia ujasiri umeongezeka, nimesikia kufunguliwa. Hii ilikuwa ni ibada kamili. Unasema, mtumishi wa Mungu, nahitaji kuachilia sadaka yangu, kuwa partner wa huduma, kusapoti Injili au kuachilia sadaka hii kwa ajili ya kuvunja madhabahu za kichawi kwenye maisha yangu. Basi karibu kwa namba ya M-Pesa 0743 91 32 91, 0743 91 32 91. Jina ni Godwin Ndelwa kwa uliyepo Tanzania. Kama upo Kenya unaweza kuniambia, mtumishi wa Mungu, naomba namba ya Kenya, nikupatie namba ya Kenya uweze kutuma moja kwa moja. Na kama uko nje ya Tanzania basi inatakiwa anze na 255 badala ya 0. Barikiwe sana.